Mafuta ya mzeituni yanaharibu uchawi wowote, yanarudisha nyota yako, hata kama mtu amekuibia nyota. Nyota zinaibiwa kwa vitu vingi sana, na mara nyingi nyota zinaibiwa, kwa mfano ukiibiwa nguo, unakuta mtu tajiri unaibiwa nguo, unaibiwa nywele, mtu unachana nywele katika chanuo, mtu anachukua zile nywele zako, anatembelea nyota yako, unashangaa tu mambo yako yanaharibika, vitu vyako vinaharibika. Mtoto wako alikuwa na akili darasani, unakuta kwa sababu kule katika shule kuna watoto mbalimbali, kuna watoto wacha Mungu na kuna watoto wa wachawi. Unakuta yule mtoto anatumwa kwamba chukua nyota ya mtoto mwenye akili ili uitumie wewe. Sasa leo nitafundisha faida za mafuta ya mzeituni. Hii ni rebo ya RS, lakini hakikisha yanakuwa na rangi ya kijani kama hii. Nadhani naona, na ukiweza kupata ile olive organic, lakini organic huwa ni vigumu sana kuipata. Niliwahi kuiona mara moja Sudani, Juba kule, zilikuwa zinatokea Khartoum, lakini ilikuwa ina bei sana. Ukikosa organic basi tumia hata haya, ni ya bei rahisi, yanauzwa shilingi 5,000 tu. Rangi yake kubwa ni ya kijani. Haya ndiyo mafuta ya mzeituni original. Naitwa Tabibu Lois. Ninaamini katika nguvu za ulimwengu, ninaamini katika nguvu za asili, ninaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, ninaamini energy, nishati iliyoko ndani yangu. Ninaamini kwamba ninaweza kutamka kitu chochote na kikatokea kwa jinsi nilivyotamka. Ulimi wangu, kinywa changu kina uwezo wa kuumba chochote. Ninatamka kisha ninaamini, nadhihirisha kwamba hicho kitu kimekuwa. Sasa jinsi ya kurudisha nyota iliyoibiwa, pengine uliibiwa nguo ya ndani, uliibiwa nywele zako, kucha zako, mtu akakuchezea. Unachukua mafuta ya mzeituni kama haya. Halafu unamimina katikati. Kwanza unasali kwa dini yako yoyote, uwe Muislamu amini Mungu Allah, uwe Mkristo amini kwa jina la Yesu Kristo, uwe Mhindi amini dhehebu lako lolote. Unachotakiwa ni kuyaombea mafuta. Unasali tu, Mwenyezi Mungu uliyeumba ya mafuta na kusina kuomba kupitia miti ya mzeituni na mafuta, ukapata kunirudishia baraka zangu, mali zangu zilizoibiwa, watoto wangu walioibiwa nyota. Watoto walikuwa na akili darasani wamekuwa wajinga ghafla. Mtoto alikuwa na akili anakuwa mjinga, ukae ukijua kwamba huyu mtoto ameibiwa nyota. Sasa jinsi ya kurudisha, unachukua unaweka hapa katikati ya utosi, unamimina. Sio, unaona vizuri hapa. Hakikisha mimi na nywele ndefu, lakini hakikisha mafuta yaguse ngozi. Na wewe ambaye umezaa mtoto mchanga, hakikisha unampaka mafuta katikati ya utosi. Halafu huku nanuia sasa, na narudisha nyota yangu ing'ae kama zamani. Unapaka katika paji la uso. Paji la uso ni hili lote, lakini mimi huwa napenda kupaka hapa. Unapaka katika kifua, hapa katika kifua chako. Unaweka kidogo mengine unapaka katika kiganja, viganja vyako hivi. Halafu unapaka katika miguu. Miguu kule chini kwenye makanyagio, katikati ya miguu. Sio kwenye hii nini, yani huu mguu unapokanyaga, nyanyua mguu wako huku kwenye hili gamba jeupe chini kabisa ya miguu unapaka. Fanya hivi, halafu mengine unakunywa kidogo kiasi cha kijiko kimoja. Hapa nakunywa tu kienyeji, lakini kawaida wanapima kijiko kimoja. Kama unaona umefanywa sana uchawi mkubwa, kunywa kijiko cha chakula. Kama mimi huwa natumia kijiko cha chai, lakini nitakupa historia kwa nini mafuta ya mzeituni yaliwahi kuniokoa, na nilifundishwa na padri mmoja. Mimi nikupe ushuhuda mmoja. Kuna kipindi nilikuwa kila nikibeba mimba miezi 8 9, mtoto anakufa tumboni. Wanasema sio alinyongwa na kitovu, mara sio nilipata kifafa cha mimba, mara sio nini. Basi nikawa nimeenda kumuona padri mmoja wa Roman Catholic. Ninaamini kwamba Roman Catholic ni dini ya Mwenyezi Mungu na Mungu wetu ni mmoja. Nikamfuata yule padri nikamwambia, "Sasa mimba zinaharibika sana, kila mtoto kifikia miezi 8 9 nazaa mtoto aliyekufa." Alichofanya aliniambia nikanunue mafuta ya mzeituni kama ninavyokuelekeza ukanunue mwenyewe. Halafu akaja akayabariki. Akaniambia nina napaka tumbo kutwa mara 3, asubuhi, mchana, jioni. Na kama kuna mimba yoyote nilitoa.
Kwa sababu wakati mwingine watoto wanaweza kukaa na kufa tumboni, kumbe uliua watoto, ulitoa mimba huko, Mungu akakulani. Kwa hiyo kama kuna mimba ulitoa, uombe rehema, uombe Mwenyezi Mungu akusamee, na wale watoto uombe wakusamee, kwa sababu zile roho huwa hazifi. Unasali asubuhi, mchana, jioni, dakika 10, 15 kwa muda wa siku 40. Huku na tumbo unalipaka kutwa mara 3, halafu mengine unakunywa. Huwezi kuamini mpendwa mtazamaji, nilijifungua salama na mtoto yuko hai mpaka leo. Na ndio maana naamini sana mafuta ya mzeituni kwa ajili ya kuharibu uchawi wowote. Na baadaye nilikuja kugundua kumbe mfanyakazi wangu ndio alikuwa ananifanyia uchawi. Mfanyakazi, jamani, watu ambao mmeajiri wafanyakazi, epuka sana kuwa unatuma wafanyakazi dukani au hotelini kukufuatia chakula. Utakuja kula uchawi siku moja. Utashangaa unamkabidhi duka, wewe unakaa nyumbani. Kwa sababu mimi ilifikia kipindi yule mfanyakazi nikamwamini sana, lakini kumbe ndio alikuwa ananifanyia uchawi. Na niliwezaje kuondoa uchawi? Kwa kutumia mafuta ya mzeituni. Mafuta ya mzeituni original yanakuwa na rangi ya kijani kwa mbali, mtazamaji. Nadhani unaona vizuri. Mafuta haya yanaharibu uchawi wowote. Tumia kwa muda wa siku 40. Baada ya siku 40 unaweza kuwa unafanya mara moja kwa wiki. Unapaka katikati ya utosi. Kama una nywele ndefu kama zangu, zifungue katikati, hakikisha mafuta yanagusa utosi, ngozi ile ya utosi. Paka katika uso, paji la uso lote hili, au hapa. Halafu paka katika kifua, paka katika viganja vya mikono yako, paka miguuni, huku miguu inapokanyaga chini, huku kwenye hili paji jeupe la miguu. Halafu paka na nyuma ya shingo hapa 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 ndio kuna mawasiliano yote ya mwili wote, Yaani ubongo wako wote, mishipa ya fahamu yote iko hapa. Paka basi utaondoa uchawi wote. Inachukua siku 40 kurudi kawaida. Yalinisaidia mimi nikajifungua salama, lakini nilikuja kugundua mfanya kazi wangu ambaye nilikuwa namwagiza chakula mara kwa mara ndio alikuwa ananiwekea uchawi huo. Kwa unaweza ukala uchawi popote, unaweza ukala popote, hata nyumbani kwako au popote, lakini ukizoea kutumia mafuta ya mzeituni yanaharibu uchawi wowote. Naitwa Tabibu Lois na ninatumia home remedies, tiba za nyumbani. Natumia zaidi vyakula na viungo na dua za novena. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, hata kama ulikuwa unatapika damu. Baada ya wiki 2 anza kula vyakula ambavyo ulikuwa huwezi kula. Natibu uvimbe wa kizazi fibroids kwa muda wa wiki 4. Natibu uvimbe wa tezi dume kwa wanaume, mkojo kuziba kwa muda wa mwezi mmoja. Ninatibu miguu kuwaka moto na kufa ganzi, lakini hii mara nyingi ukiona miguu inawaka moto au kufa ganzi, pima pressure, unaweza kukuta iko juu sana au iko chini sana, au pima kisukari na mishipa ya fahamu. Na ninazo dawa za kushusha pressure. Pressure hata kama ingekuwa ni juu kiasi gani, ndani ya siku 30 inakaa kawaida. Na ili isirudi, unatakiwa ufanye sana mazoezi. Ninatibu moyo mpana kwa muda wa wiki 8, moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure. Ninazo dawa za kurekebisha kiwango cha sukari kwenye damu kwa mtu ambaye sukari iko juu sana, na mtu aliye paralyzed, umepigwa stroke, kiharusi, unakutibu kwa muda wa miezi 2, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Ninatibu meno kwa muda wa wiki 1, natibu asthma pumu kwa muda wa wiki 3, mifupa, magoti, unakuta maungio yanauma kwa muda wa wiki 3, magonjwa sugu mbalimbali, tunazo dawa za kusafisha ini na figo, hatua ya kwanza na ya pili. Na pia kwa wale wanaoteseka nafsi, roho. Kuna mwingine haumwi lakini roho yake inateseka. Familia yake imevurugika, mke wake amemvuruga, mume wake amemvuruga, watoto wameharibika. Kuna watu mtaani wanakusumbua na kutesa, na kuna nyumba zingine za upangaji unapanga na mtu mkorofi ambaye anakunyima amani. Tunasoma dua kwa muda wa siku 9, dua za novena. Sala za novena zinapatikana katika maduka ya bookshop yote ya Roman Catholic. Hizi sala zinaondoa kitu chochote kinachokunyima amani ya roho, zinaleta baraka, ni msaada wakati wa shida, wakati wa raha, wakati wa majonzi. Na mimi ndo ukinifuata ukaja kwangu, ninakusomea novena kwa muda wa siku 9. Nimezitumia sala za novena kwa muda wa miaka 20, zimenisaidia mambo mengi sana. Hakuna kitu chochote ambacho sala ya novena inashindwa. Hakuna, hakipo ambacho sala ya novena inashindwa. Na Naitwa Tabibu Lois, waweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085 na waweza nambari ya simu hiyo nimekutajia. Asante kwa kunitazama, karibu sana.